Nitakata hiyo shingo yako mara moja.
Mganga Makofi, nashukuru hata nilivyokukuta. Yaani huwezi amini, lile lijini si limenitokea. Eti ananiambia eti mimi nitoke hapa niende nikamwambie shemeji kila kitu. Yaani vitu vyote nilivyomfanyia shemeji nikamwambie. Mimi nawezaje sasa kufanya kitu kama hicho? Unafikiria mimi shemeji yangu atanichukuliaje? Siwezi kufanya kitu kama hicho. Na mimi na shemeji yangu wewe mwenyewe unajua jinsi ambavyo anavyoniamini. Leo akajua kwamba mimi nilikuwa namloga, eti mimi namtaka kweli. Nakuomba kitu kimoja tu mganga Makofi. Wewe ndo msaada pekee uliobakia. Mimi sina msaada mwingine. Usiponisaidia wewe mimi naenda kudhalilika nakwambia. Naomba nisaidie. Mimi niko lazi hata kutoa figo yangu. Twende tukauze. Ili mradi tu yule jini apotee kwenye ulimwengu. Yaani apotee kabisa, afe. Kama itashindikana kufa, basi mfanye asahau, maana ananinyanyasa. Yaani ninavyoniona pa kichwa chote kimechanganyikiwa. Yaani mimi mpaka akili yangu yote inavurugwa. Naomba nisaidie mganga Makofi tafadhali. Sina msaada mwingine zaidi ya kwako wewe. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu we. Amekuja mpaka huko.
Endelea kumwambia huyo mganga Makofi wako. Unajifanya mjanja, unajua kila kitu. Na kitu sichokijua. Huyo mganga Makofi wako nilishamfanya muda sana. Na hiki kilinge unachokiona ni cha kwangu mimi, sio cha mganga Makofi.
Naomba unisamehe. Mimi nakwambia ukweli kabisa. Sasa hivi niko lazi. Nitatoka mwenyewe hapa. Nitaenda kumwambia shemeji kila kitu kama jinsi ulivyoniambia. Naomba usije ukaniua tafadhali. Naomba unisamehe na kuomba tafadhali, naomba nisamehe.
Hutarudia? Na wakati umesharudia. Alafu nilikupatia muda wa kwenda kuongea na shemeji yako, bado ukashindwa. Maana unapingana na mimi. Sasa nisikilize nikwambie, nisubirie hapa hapa na usijaribu kutoka tena, usiende sehemu yoyote ile.
Tumbo langu. Afadhali hata umekuja. Tangia uniache hapa, tumbo langu halijapoa, bado linauma sana. Napata maumivu makali sana, nashindwa hata kusimama hapa nilipo. Naomba ufanye kitu, nisaidie. Mwenzako nataabika hapa, najua una uwezo wa kunisaidia. Usiniache ninaangamia hapa peke yangu. Naomba msaada wako.
Kama nilivyokuambia mwanzo, hilo tatizo ulilokuwa nalo ni kubwa sana na wala haihitajiki dawa yoyote ile ya hospitali. Lakini usijali, nimeshafika tayari. Nitakupatia tiba yangu. Jiandae kuipokea.
Naomba basi utoe huo msaada, kwa sababu unaongea tu. Limepoa. Asante, tumbo langu limepoa, japokuwa bado lina maumivu kwa mbali, ila nimepata aweni. Nakushukuru sana.
Kiukweli hilo tatizo lako ni kubwa, ila kwa sasa nimepunguza kidogo maumivu, ila bado yapo, na imani utakuwa sawa baada ya muda mfupi.
Lakini naomba unisikilize tena kwa umakini. Utakaa hapa hapa nje kwa muda wa masaa 7 bila kwenda sehemu yoyote ile, hata kutoka. Baada ya hapo mimi nitakurudia.
Jamani, masaa 7 yote nimekaa hapa tu. Maskini wa Mungu Sele. Leo nitaungua na jua. Afadhali sasa hivi kuna kivuli, maana mawingu tu yamejaa angani. Sasa hili jua likichomoza, sintachomwa jua hapa mpaka nife mimi. Leo nitakoma ubishi, ila hamna namna. Ngoja nikaze kiume, maana bila kufuata ushauri wa huyu naweza nikaangamia.
Odi. Odi. Wa Kisado. Kisado. Odi.
Wewe Mariamu, vipi? Mbona unakuja hapo unagonga kwa fujo, nginja nginja, una shida gani?
Yaani acha tu. Yaani wewe acha tu shoga yangu. Yaani hapo unavyoniona nimetoka kwa mganga Makofi. Nimefika pale nikaanza kujielezea. Nikajua namuelezea mganga Makofi. Kumbe lile lijini bwana. Akaniambia vitu vingi sana. Lakini kubwa kuliko kaniambia eti nimsubirie pale kilingeni mpaka yeye arudi. Wewe shoga yangu kuweza. Naomba unisaidie shoga yangu. Maana naona kabisa kuna kuendea naenda kudhalilika. Maana yule jini kitu kikubwa mno anachokihitaji yeye nimwambie shemeji yangu kila kitu. Na unajua kabisa kama nitamwambia shemeji kila kitu, wewe una kesi na mimi nina kesi. Yaani kiufupi ni matatizo makubwa yatakuja kutokea. Naomba nisaidie. Ni stili ndugu yako, chonde chonde na kuomba.
Mariamu, Mariamu, kilichokufanya utoke huko ulikotoka nginja nginja mpaka kwa huyo mganga Makofi ni nini? Kitu gani Mariamu? Haya sasa umeenda huko umemkuta huyo jini. Na wewe unajua kabisa mganga Makofi ana matatizo. Kitu gani kilichokufanya wewe uende kule?
Basi acha kunilaumu ndugu yangu. Ndio hivyo sasa, maji yashamwagika. Hayawezi kuzoleka.
Yaani mimi mwenyewe hapo unavyoniona na matatizo kibao. Yaani yamezidi. Huyo jini mvaa miguo meusi kashanitokea. Kanipa masharti makubwa na ni magumu. Kaniambia hivi, nitoke hapa mimi nikarudiane na Kisauti. Na hicho kitu unajua kabisa hakiwezekani. Tulivyoachana na Kisauti, Mungu mwenyewe ndo anajua. Naanzaje udugu wangu? Ila na plan B. Kuna sehemu nataka niende. Huko nikomesha. Sio kwa mganga tena. Anajua kabisa tukienda kwa mganga anajua. Sasa huko nakotaka kwenda ni kubwa kuliko. Udugu wangu watamuokota huyo jini kafa. Kama sio baharini basi barabarani. Sio unanielewa?
Afadhali shoga yangu, unanipata moyo. Sasa nisikilize nikwambie ndugu yangu. Mimi hapa sina msaada mwingine wote zaidi yako. Hivi nilivyo ndo nimefika. Yaani huu mguu hauwezi kungoka kwenda kokote. Na maanisha kwamba mimi hapa siwezi kwenda nyumbani. Yaani tutaishi wote hapa hapa. Unapotaka kwenda tunaenda wote. Yaani naomba tu unistiri kwa hilo tafadhali.
Basi sawa.
Yaani mdogo wangu, tatizo lako kubwa ndo hilo. Ukiagizwa unaenda jumla. Hivi unaweza ukaniambia tangia nimekuagiza muda ule mpaka sasa hivi unarudi, wewe ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini? Ongea.
Yaani tatizo lako kakaangu ndo ulivyo. Yaani unakimbilia tu kunilaumu bila hata kuniuliza tatizo gani lilonikuta. Wewe unajua mimi mdogo wako nimechelewa kwa sababu gani? Kaka, yaani hapa nilipo na matatizo makubwa sana niliyokutana nayo huko. Nimesikia eti Lizi kashahukumiwa. Yaani hadi hapa nimechanganyikiwa. Sielewi hata namsaidiaje.
Safi sana. Yaani hiyo ni bingo. Unajua maana ya bingo?
Mdogo wangu, nina furaha sana kusikia hiyo habari. Kiukweli yule kibaka alikuwa amewatesa watu wengi sana hapa mtaani. Halafu unakuja hapa unalalamika. Eh? Unalalamika kitu gani? Wakati serikali imekusaidia kumweka yule mtu sehemu ambayo ni salama. Angeendelea kukaa mtaani na kuiba, raia wenye hasira kali lazima wangepita naye, yule wangempiga kiberiti. Sasa unalalamika kitu gani? Eh? Mimi binafsi naipongeza sana serikali, na hata ningekuwa nalijua hilo gereza lilohukumiwa, ningeenda mpaka kwa hakimu kumpa zawadi. Safi sana, safi sana sheria.
Hivi wewe kakaangu una roho gani wewe? Mbona una roho mbaya kiasi hicho? Yaani matatizo ya mwezi unafurahia. Mimi mdogo wako nakwambia na matatizo, wewe unafurahi. Hivi wewe kakaangu kweli wewe? Una moyo kweli wewe? Eh? Kwanza shika midawa yako.
Sasa mdogo wangu, wewe unakasirika nini wakati mimi nimeongea ukweli? Eh? Wezi kama wale, sehemu ambayo wanahitajika kukaa ni gerezani au chini ya udongo. Yule amepona kuzikwa, maanake kuuliwa na wananchi, amepelekwa gerezani. Mshukuru Mungu, usikae kulalamika lalamika. Alafu mdogo wangu, kuhusiana na hizi dawa sasa hivi sizitumii tena. Kuna mjumbe mmoja amekuja mpaka hapa nyumbani, ameniambia kwamba ugonjwa wangu mimi sio kumeza hizi dawa za hospitalini, ila amenipa masaa 7, na hayo masaa yakishapita nitakuwa salama bila hata kumeza hizi dawa. Cha kunisaidia, angalia hapo kwenye simu yako kama hayo masaa 7 yametimia tangia uliponiona nimekaa hapa, niweze kuinuka na kuendelea na shughuli zangu nyingine, maana nimechoka kukaa hapa.
Tayari amefika. Unaweza tu kanyanyuka.
Ashachanganyikiwa huyo mtoto. Unampendaje mwizi? Ila ndo mapenzi, unaweza ukapenda chochote kile, eh? Unaweza ukapenda hata gaidi, jambazi. Nisiongee sana. Sijawahi kukuona sura yako, na hata nikikutana wewe njiani bila kuvalia hivi ni ngumu sana kukufahamu. Lakini kiukweli umenisaidia vitu vingi sana, pamoja na shida ambazo umeniletea, lakini pia nimepata faida kwa sababu ya ujio wako. Namshukuru Mungu, tumbo langu kwa sasa afadhali, nimepata unafuu, lakini bado kuna maumivu kwa mbali. Mimi napenda tu kufahamu tumbo langu litapona lini, nifanyeje ili niweze kupona, kwa sababu bado kuna maumivu nasikia.
Ni kweli ulikuwa na tatizo kubwa sana, lakini nimejaribu kukupambania kwa hali yoyote ile mpaka sasa hivi unavyoona tumbo lako at least limekuwa na maumivu kidogo. Kwa hiyo jaribu kuvumilia hayo maumivu madogo yaliyokuwepo. Baada ya muda mfupi utakuwa sawa. Na kingine cha kuzingatia, unatakiwa ukae humu ndani ya siku 7 bila kutoka kwenda sehemu yoyote. Utaishi humu ndani. Chochote utakachokihitaji utaletewa.
Bado sijakuelewa vizuri. Unamaanisha inabidi niishi kama mfungwa ndani ya nyumba yangu? Yaani niishi kama mahabusu? Sio kweli. Siku 7 ni nyingi sana. Mimi ni binadamu. Nahitaji niende nikatoe taka mwili. Nahitaji kwenda kufanya usafi wa mwili wangu. Huku ndani hakuna choo, hakuna bafu. Siku 7 zote nimekaa humo ndani. Nitajisaidiaje? Nitaishije? Kiukweli bado sijakuelewa unamaanisha nini. Sijakuelewa kabisa. Na hiyo ni ngumu sana kwangu. Sitaweza.
Sele, kumbuka wewe ni mwanaume na una nguvu na una uwezo wa kuvumilia maumivu.
Kwa hiyo hata hili pia jaribu kuvumilia. Ila kuna kitu kingine nataka nikwambie. Huyu shemeji yako Mariam ni mtu mbaya sana.
Sijakuelewa vizuri. Mbona leo umeamua kunichanganya? Mariamu ana ubaya gani? Nimekaa naye hapa kwa muda sasa, sijaona matatizo yake ambayo yanaweza kunitia mimi kwenye matatizo au kwenye mashaka. Eh? Mariamu ana madhaifu tu ya kibinadamu, yaani ya kawaida tu ambayo mtu yeyote anayo. Sasa inakuwaje tena uniambie Mariamu ni mtu hatari sana kwenye maisha yangu? Au umeshaanza kuingiwa na wivu, unaamua kuniharibia ili mimi na Mariamu tuchukiane? Hebu niweke wazi, Mariamu ana ubaya gani kwenye maisha yangu?
Hapana, mimi sioni wivu wowote ule, ila nakwambia ukweli, na kama huniamini, siku moja utakuja kuujua ukweli mzima kuhusu huyu shemeji yako Mariamu, kama ni mtu mbaya sana. Hilo nakuhakikishia. Salma, nilikufundisha jinsi ya kuniita na umeniita, lakini nisingependa huwa unaniita bila sababu za msingi. Aya, unaweza kuniambia umeniitia nini hapa?
Samahani, mimi nimekuita hapa na matatizo. Nilikuwa naomba unisaidie kama ulivyotusaidia kutulipia deni letu la nyumba. Mimi na mchumba wangu anaitwa Lizi na amekamatwa na mapolisi. Hivi sasa ninavyoongea hapa ameshahukumiwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie ili aweze kutoka. Nampenda sana.
Siku zote unapohitaji msaada ni lazima useme ukweli. Sasa naomba uniambie ukweli mzima, then niweze kukusaidia. Kwa nini amekamatwa na mapolisi na kwa nini amehukumiwa?
Amekamatwa kwa sababu wamemsingizia kuwa ni mwizi. Lakini mpenzi wangu mimi namjua hawezi kuwa mwizi, sio mwizi kabisa, wamemsingizia tu.
Una uhakika unachokizungumza? Kama kweli mchumba wako amesingiziwa? Mimi najua ukweli kwamba huyo mchumba wako Lizi kweli ni mwizi, na mimi siku zote huwa sisaidii mtu ambaye anakula jasho la wenzake. Utanisamehe kwa hilo.
Naomba nisaidie. Mchumba wangu sio mwizi. Haki ya Mungu tena na hapa, sio mwizi.
Mbona kama nimesikia mtu anagonga hapa? Au nimesikia vibaya? Basi itakuwa nimesikia vibaya.
Usijaribu hata kukimbia, maana ukikimbia nitakuua. Nimekuja hapa kukuletea taarifa, tena umfikishie huyo Bosi wako ya kwamba asitarajie kupanda mtama akavuna mahindi. Iko cha kwanza. Kisauti anajifanya mjanja sana na anajifanya yeye ananiweza mimi, lakini haniwezi kwa lolote, kwa chochote kile. Najua kwamba mnampambania Makofi, lakini hivi sasa tunavyozungumza kwa sasa Makofi ameshakuwa mifupa na hawezi tena kurudi hapa duniani. Huyo Kisauti ambaye unayemtegemea anakupa jeuri, amebakisha muda mchache na muua. Na tena nakwambia na wewe, kama inawezekana uondoke, lakini kama utaendelea kung'ang'ania kubaki hapa, nitamuua Kisauti na wewe nitakuua. Na kusisitiza, kama unachagua maisha yako utaondoka, lakini kama unataka kuhatarisha maisha yako, endelea kuwa na Kisauti. Elewa hilo. Na pia ninapoondoka hapa, usijaribu kuingia ndani, maana ukiingia ndani itaonekana umenidharau. Sele, kuna kitu nataka kukwambia. Mimi hapa unavyoniona nina safari, kuna sehemu naelekea. Sasa wewe utabaki hapa. Cha muhimu nataka nikwambie, usijaribu kutoka humu ndani. Na wewe mwenyewe unafahamu, nilishakwambia hapo mwanzo, usitoke humu ndani kwenda sehemu yoyote ile. Tafadhali nielewe kwa hili.
Unajua wewe unaniingiza kwenye matatizo na ndugu zangu. Siku 7 nikae ndani bila kutoka, wakati mimi ndo baba wa familia. Eh? Najua kitu gani nifanye familia yangu ipate kula. Watakuja hapa kuniuliza mbona utoki ndani? Mimi nawajibu nini? Nafikiri kama una nia ya kunisaidia basi tafuta njia nyingine. Tangia mwanzo nimeshakwambia hili sharti la kukaa ndani siku 7 bila kutoka kwenda popote, hili ni gumu. Kiukweli mimi nashindwa. Yaani nashindwa nifanye nini?
Sele, hakuna njia nyingine ambayo itakusaidia wewe kupona. Cha msingi wewe ni kuendelea kukaa humu humu ndani na bila kutoka. Elewa hili jamani, Sele. Alafu nilisahau kukwambia kitu kingine. Umeona humu ndani utatumiwa vitu vya ajabu ajabu, ila usijaribu kutoka. Hata iweje, hata utumiwe nini, Sele usitoke, maana ukitoka maisha yako yatakuja kuwa hatarini. Elewa hilo. Na ukishindwa kunielewa, litakalo kukuta utapambana nalo wewe mwenyewe. Sina msaada na wewe.
Ni mitihani gani ninayopitia kwenye maisha yangu? Au ndo niseme sina bahati kwenye maisha haya? Siku 7 nimekaa tu ndani, sitoki kwenda popote, sintavimba miguu yangu. Jamani, ngoja tuone. Nikiweza nitafanya, nikishindwa potelea mbali.
Mariamu, nimekusimamisha hapa, kuna kitu nataka nikwambie. Maana kule nyumbani nilihofia kukuambia. Yule jini anatufuatilia na nyumbani kwangu pale anapajua, anaweza akaja na akasikiliza. Sasa huku tunakokwenda kuna masharti kidogo. Kuanzia hapa tulipo, tukianza kuondoka tunatakiwa tusiongeleshane, na kingine tusigeuke nyuma kabisa tunavyokwenda. Yaani hata ukisikia unaomba msaada, unaitwa, usije ukasubutu kugeuka Mariamu. Nahisi umenielewa.
Sawa. Kwa huyo mtaalamu tunakokwenda ni mwanamke au mwanaume?
Ni mbibi.
Ni Bibi Juma au Bibi Joni?
Mariamu, hayo majina unayonitajia hata siwajui. Tukifika kule utamfahamu. Ila ni kiboko. Yaani huyo jini ataisoma.
Nilikuwa nauliza sio kwa ubaya. Maana kama Bibi Juma namfahamu vizuri, ni tapeli. Mimi binafsi Aisha ni tapeli. Vipi lakini tunakokwenda sio mbali?
Mariamu, maswali yote ya nini? Twende.
Kikofia, kulikoni umetoka ndani na umekuja kukaa hapo? Ina maana umesahau maelekezo yote niliyokupatia. Nimekuambia usalie ndani na usitoke kwenda sehemu yoyote ile. Nini hiki unafanya?
We acha tu ndugu yangu. Ile jini amekuja mpaka hapa na alishaniambia kwamba wewe umepanda mtama, usitarajie kabisa kuvuna mahindi. Na sio hivyo tu, bali ameniambia kwamba mimi nisahau kabisa kuhusu ndugu yangu Makofi, maana aishageuka kuwa mifupa. Na kama haitoshi, ameniambia kwamba hii vita tunaopigana hatuwezi kuishinda, na amenihakikishia kwamba wewe ni mfu unaotembea, kwa maana muda wote unasubiria kuingia kaburini. Sasa kama mimi nitaandamana na wewe, maana yake na mimi nasubiria kufa. Hayo sio maneno yangu, bali ni maneno yake. Kwa hiyo mimi nimefikiria, nimeona kwetu tupo hao wawili, kama ndugu yangu ndo hivyo ameshakuwa mifupa, ya nini mimi niendelee kung'ang'ana kwenye vita ambayo itaniua na mimi? Nimeamua hapa, nilikuwa nakusubiria uje nikuage, mimi naelekea shamba. Sitaki kabisa haya mambo.
Labda nikwambie jambo moja. Unajua A na B yote ni majibu sahihi, na kupanga ni kuchagua, na kuchagua ni kupanga. Kwa kuwa umeshapanga na umechagua kurudi kijijini, mimi siwezi kukuzuia, lakini jukumu ni la kwako, kumsaidia ndugu yako au kumwacha ateketee kwa sababu ya vitisho vya huyo mpumbavu. Na kitu kingine, mwenye jukumu la kuchukua uhai wangu mimi ni mtu mmoja tu, naye ni Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu yeyote anaweza kunitisha. Na huyo kiumbe anafahamu tukikutana macho kwa macho nini kinatokea. Kiufupi hawezi kunifanya chochote kile. Hivyo basi, inatakiwa tufanye jambo ili kuweka mambo sawa, na hili jukumu lipo mikononi mwako, kwa sababu toka mwanzo mimi nilizungumza, mimi najitoa tu kama msamaria mwema. Mwenye jukumu zito la kufanya hivyo ni wewe. Kwa hiyo kama umeamua damu yako iteketee, sawa, Unaweza kuendelea na safari yako kurudi kijijini, ila kama unataka kumpambania ndugu yako mganga Makofi, bado nafasi unayo. Chaguo ni la kwako.
Sawa, mimi niko tayari kumpambania ndugu yangu, lakini nampambaniaje sasa?
Kuna jambo ukilifanya kwenye maisha yetu ya kawaida, kila binadamu lazima ataliogopa. Kwa hiyo kuna umbo unatakiwa uwe nalo wewe, ili uende kwa Sele tusawazishe, na si umbo lingine, inatakiwa uwe nyoka. Na ukisha kuwa nyoka, jambo lako ni moja tu, kwenda ndani umkurupushe Sele atoke nje. Hivyo basi, mimi naingia ndani, kuna jambo naenda kulifanya, lakini wakati nafanya hilo jambo, wewe lala hapa usawa wa mlango. Baada ya hapo utabadilika kuwa nyoka, kisha ukatekeleza hilo jambo. Nadhani utakuwa umenielewa.
Kisado, naona upo na rafiki yako Mariamu. Haya, njoo tupumzike. Sele, naona umelala. Hivi unalala una raha gani?
Afadhali hata umekuja. Yaani hapa tunapozungumza nimetoka ndani kwangu mkuku mkuku, kuna joka limenitokea, sijui hata limeingiaje. Nimeshindwa kuvumilia ndani kwa sababu nyoka alikuwa anataka kuniangamiza, na wewe ulikuwa umeniambia sitakiwi kutoka ndani mpaka zipite siku 7, na mimi tayari nimeshatoka. Sasa sijui hapo unanisaidiaje ndugu yangu.
Nilikupa masharti hapo mwanzo na nikakwambia kabisa usijaribu kutoka, hata iwaje, hata kije kiumbe cha aina yoyote usitoke. Sasa wewe umetoka. Kiukweli sina msaada wowote ule na wewe utapambana na matatizo yako uliokuwepo nayo.
Naomba usifikie huko. Kama utaniacha peke yangu, atanisaidia nani? Wakati unajua wewe ndo msaada pekee katika maisha yangu. Umekuwa ukinisaidia kwenye vitu vingi sana. Naomba usikasirike. Mimi nimefanya vile kwa sababu namuogopa sana nyoka. Nilipoona nyoka ameingia ndani ya chumba changu, tena niko peke yangu, nyoka mwenyewe mkubwa, nilishindwa kuvumilia. Nilihisi kama vile roho yangu inatoka, yani nilihisi kujiarishia, kujikojolea, yani niliishiwa nguvu. Ndio maana nimeamua kukimbia na kuja hapa. Nakuomba sana, usiniache peke yangu. Naomba unisaidie, usinichoke ndugu yangu, naomba unisaidie.
Nilikupa msaada mwingi sana na mpaka huu hapa wa sasa Ulikuwa ni mojawapo ya msaada wangu, lakini wewe umeshindwa kufuata nilichokwambia. Kwa hiyo sina msaada. Msaada wangu mimi uliobaki kwako ni huu mmoja tu. Umeiona hii nyumba? Hatakiwi kuingia mtu yoyote yule, iwe wewe pamoja na ndugu zako unaoishi nao humu ndani. Tena ndani ya siku 7. Zingatia hilo.
Hongera sana Kikofia, umeonyesha maana halisi ya kuwa mwanamume, na hivi ndio ambavyo inatakiwa. Sifa ya mwanaume ni kulipigania jambo lake mpaka linapofanikiwa. Kwa hiyo nikupongeze kwa hilo. Na kuna jambo lingine la msingi sana ambalo kama ningekwambia muda ule, sidhani kama ungefanikisha hii kazi. Niliamua nikuongopee ili usiwe na wasiwasi moyoni mwako.
Mimi niseme asante, lakini na wewe hongera pia, japokuwa sikuwa nalijua hilo kwamba kama ningefanya makosa na wewe ungekufa, lakini Mungu ni mwema. Labda mimi nikuulize kitu, kwani kile kitendo cha kumkurupusha Sele katoka kina maana gani? Maana mimi niliwaza labda kwamba ingekuwa labda nimshambulie, nimuue au nimshambulie yule kiumbe. Kwa nini Sele?
Kama ushasikia msemo unaosema kwamba kibao kimegeuka, basi kibao kimewageukia. Na hii ina maana kubwa sana, na sidhani kama kuna mtu anatamani kuisikia, hususan yule kiumbe. Ila taarifa njema ni kwamba mganga Makofi atarejea na utamuona tena. Kifupi, jiandae kufanya sherehe ya kumpokea ndugu yako.
Nisikilize Mariamu, huko ndani hutakiwi kuingia. Kuna tatizo limetokea. Kwa hiyo hatakiwi mtu yeyote yule kukanyaga humo ndani, sio wewe tu, bali hata mimi. Lakini Mariamu, kwa nini unakuwa hivi? Wewe unaishi na watu, unaondoka nyumbani bila kutoa taarifa, unaenda wapi? Sisi tutaota. Unaondoka muda wote, unaweza ukaniambia ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini?
Shemeji, punguza basi kunilaumu. Kuna rafiki yangu alipata matatizo. Alikuwa anaumwa sana. Kwa alinipigia simu nikaenda nyumbani kwake. Kwa bahati mbaya simu yangu ikazima chaji. Na hakuna kingine.
Mariamu, ujue umebadilika sana, tofauti na nilivyokuzoea. Unaondoka tu nyumbani, unaenda sehemu ambazo hazijulikani, eh? Sasa hivi unajiondokea tu. Nisikilize, naendelea kukusisitiza kile ambacho nimekudokeza mwanzoni baada ya kukuzuia kuingia humo ndani. Huko ndani tumezuiliwa tusiingie. Kuna maswala ambayo yameingiliana hapa kati. Ukijaribu mguu wako kugusa hapo kwenye mlango, Mariam, tunakupoteza. Kwa hiyo hutakiwi kuingia humo ndani, sio wewe tu, hata mimi pia na mdogo wangu na wote ambao tunatumia hii nyumba. Hatutakiwi kuingia kwenye hiyo nyumba mpaka pale nitakapoambia ingieni. Kwa sasa hivi inabidi tutulie kwanza.
Shemeji, mbona unanichanganya sasa? Sababu nini mpaka tusiingie ndani? Ni tatizo lile lile la mkopo au kuna kitu kingine?
Sio tatizo la mkopo. Mkopo tulishalipa, tumemalizana na benki. Ni swala tu la kiimani. Kuna maswala ya kiimani yameingilia hapa kati. Kwa hiyo naendelea kukusisitiza Mariamu, usiingie ndani ya hii nyumba, na hapo mlangoni usikanyage. Tafuta sehemu nyingine utulie mpaka mambo atakapokwenda sawa, mimi nitakwambia.
Hivi shemeji huyu Naona mimi akili sina. Kwa kapanga mipango yake ya kunidanganya eti tusiingie ndani. Mambo ya kimila. Huyu atakuwa kaingiza mwanamke ndani. Kama sio matatizo yake binafsi, basi humu ndani kuna mwanamke. Anahisi kabisa mimi nikijua nitakuja nimwambie dada. Sasa kwa taarifa yake nitaingia huko huko ndani au nisiingie? Yawezekana kweli. Akiwa na mwanamke je? Ina maana mimi kuhangaika kote kule kazi ya bure? Kwani wao humo ndani, na maana atampitisha mlango wa nyuma.
Viatu vya Mariam. Alafu huku mlangoni kuna dumu. Sasa Mariam ndo ameweka ile dumu ameondoka au kitu gani kimetokea? We Mariam. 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 Sasa mpumbavu atakuwa ameenda wapi? Hebu ngoja nimpigie simu. Inawezekana ametoka kidogo.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali.
Haipatikani? Ngoja nijaribu, inawezekana mtandao.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali.
Tena amezima simu huyu. Hapa ngoja nimpigie Salma. Inawezekana wako naye. Salma huyu hapa. Salma. Upo na Mariamu hapa? Hapana, hayupo hapa nyumbani. Na pia nimejaribu kumpigia simu yake, haipatikani. Nikaona nikupigie, inawezekana mko naye. Sasa kama mpo naye atakuwa ameenda wapi? Na kwa nini azime simu? Ila mimi na mashaka. Isije kuwa ndo kabadilika kuwa ili dumu ambalo nimelikuta hapa mlangoni. Kwa sababu hapa mlangoni nimekuta kuna dumu. Na viatu vyake nimevikuta viko hapa. Lakini yeye haonekani, nimejaribu kumuita, simu yake napiga haipatikani. Ah bwana, mimi nilikuwa nakuulizia hivyo tu. Baadaye.
Mganga Makofi, afadhali hata tulivyoonana hapa. Ashukuriwe Mungu. Maana nilikuwa nimepata ishara kwamba umerejea tena kwenye uso wa dunia. Hivyo nilikuwa nakuja ili nikuone kama upo timamu kimwili na kiakili pia. Ila nakuona uko sawa sawa.
Nashukuru sana ndugu yangu kwa jinsi ambavyo umenipambania kuanzia siku ya kwanza mpaka hivi leo unaniona niko hivi. Ingawa kuna jambo limenistaajabisha. Wakati narudi nimejikuta narudia kwenye mlango ambao sio nilioingilia. Namaanisha kwamba sehemu niliyotokea sio ile ambayo nilifukiwa au nilizikwa. Sasa nikawa najiuliza ni nini kilitokea, au baadaye mlifukua mkanibadilisha na kwenda kunizika sehemu nyingine.
Ni kweli ulipotokea sipo ulipoingilia. Na hii ni kwa sababu Wakati ndugu yako Kikofia anakuzika, yule jini alikuwepo na alishuhudia kila kitu. Hivyo baada ya kuondoka akafanya ujinga wake, akakubadilisha na kukupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo tumepigana sana, tumekilikishana mpaka kuhakikisha unarejea. Kuna sehemu nilimfinya akawa hana ujanja, ikabidi tu akuachie.
Asante sana ndugu yangu, sina kitu kingine ambacho naweza kukupa kama kuonesha shukrani ya jinsi ambavyo umenipigania, lakini niseme tunashukuru na asante. Mungu akubariki. Ehe, na vipi huyu ndugu yangu Kikofia yupo nyumbani kule kule au aliondoka?
Kwa mbilinge mbilinge zilizokuwa zinaendelea, unadhani nani angesalia? Maana kulikuwa kuna mikilikishano. Na hata hivyo yuko salama. Muda huu tunavyozungumza yupo nyumbani kwangu. Cha msingi na cha kuzingatia kwa sasa, inatakiwa wewe uende nyumbani kwangu ukaonane naye. Lakini hata wewe hautakiwi kutoka mpaka ifike kesho muda kama huu, ndipo uendelee na shughuli zako za kila siku.
Basi sawa, acha mimi niende. Ukitoka huko na kwenda utanikuta mimi.
Kisauti, mimi nimekukosea nini? Mbona nifuatilia sana? Najaribu kukukwepa lakini wewe unaning'ang'ania. Unanitaka nini? Unafikia hatua ya kuniroga. Unanifanyia mazingaombwe, unanitumia minyoka. Umeona haitoshi, umeamua kumbadilisha shemeji yangu kuwa katika hali ya dumu. Unafikiri siyajui hayo? Na yajua yote. Kisauti, sitaki ugomvi na wewe. Na kuamrisha. Hii ni amri na sio ombi. Kambadilishe shemeji yangu arudi katika hali yake ya kibinadamu. Kama mawazo yako ni kuniroga mimi, uchukue ile nyumba yetu, mimi nakwambia mizimu ya wazazi wangu haitakusamehe, kwa sababu ile nyumba mimi nimeachia urithi, sijajenga mimi. Unataka udhulumu mali ya familia yangu kwa sababu tu ya tamaa zako. Mimi nakushauri Kisauti, tena nakushauri nikiwa namaanisha, fanya kama nilivyokuambia. Ukishindwa nitatangaza katika mtaa wetu mzima, kila mtu atajua kwamba wewe ni mchawi na unataka kuniangamiza.
Sele, kuhusu kwenda siwezi kwenda, bali inatakiwa uende wewe mwenyewe. Alafu Sele, unadhani ni binadamu gani kwenye hii dunia anaweza kutoa msaada kwa mtu bila hata ya kuhitaji malipo? Jibu ni hakuna. Lakini mimi nimefanya hivyo na kusaidia, lakini wewe unanituhumu kwamba mimi nakuharibia na kuloga. Ulishawahi kunikuta naloga? Na kuhusiana nyumba yenu, mimi siitaki. Ya kazi gani mimi? Nimechangia hata simenti? Je, nilishawahi kuleta hata kipande cha tofali? Hapana. Inatakiwa unielewe. Mimi sina ugomvi kabisa na wewe, bali tu nakusaidia.
Kisauti, ni msaada gani ambao unaleta kwenye familia yangu? Yaani unajidai unatupa msaada wakati unataka kutuangamiza. Mimi sitaki kuimba sana ngonjera, Kisauti. Nimekuja hapa kwa nia nzuri. Nataka ufanye kama nilivyokuagiza. Mariamu arudi kwenye umbile lake, nyumba yetu ibaki salama. Usitufuatilie. Bila kufanya hivyo, nitafanya kama nilivyokuahidi. Kila mtu atajua kwamba wewe ni mchawi. Na kuamuru, nenda kafanya hivyo tena sasa hivi.
Sele, narudia kwa kusema tena, mimi siwezi kwenda nyumbani kwenu, ila tu kuna jambo nitakuelekeza. Lakini kabla sijakuelekeza hicho kitu, inatakiwa unisikilize kwa makini. Unajua hata fundi Huanza kuichana nguo. Baada ya kumaliza kuichana, anaishona. Inakuwa katika umbo zuri ambalo linaweza kumstiri mtu. Sasa cha msingi na cha kuzingatia, fanya kama ambavyo nitakuelekeza. Nafahamu fika kwamba Mariamu yupo kwenye umbo la dumu. Hivyo basi, nenda mpaka nyumbani. Ukifika, sogea karibu na lilipo hilo dumu. Baada ya hapo, shika mikono yako hivi, anza kuita, Mariamu, rudi kwenye umbo lako la kawaida. Mariamu, rudi kwenye umbo lako la kawaida, mpaka uhakikishe imefika mara 7. Baada ya hapo, atarudi kwenye umbo lake na mnaruhusiwa kuingia ndani. Nafikiri kufikia hapo umenielewa.
Sasa wewe mpumbavu, ole wako. Hichi ulichoniambia kisifanye kazi. Nitafanya kama ulivyoniambia, lakini asiporudi kwenye umbile lake, nakwambia tutaonana wabaya. Siwezi kukubali. Shemeji yangu Mariamu, kama wewe ndio umebadilika kuwa dumu, na kuamuru urudi katika umbile lako. Mariamu, na kuamuru rudi kwenye umbile lako. Na kuamuru Mariamu, kama kuna mtu mbaya amekubadilisha kuwa kwenye umbile ulilonalo, rudi kwenye umbile ambalo tumekuzoea. Shemeji yangu Mariamu, rudi kwenye umbile lako. Mariamu, na kuamuru kwa mara nyingine, rudi kwenye umbile ambalo tumekuzoea. Shemeji yangu Mariamu, na kuamuru, kama kuna mtu ameamua kukufanyia hichi kitendo, basi rudi kwenye umbile lako. Kwa mara ya mwisho Mariamu, na kuamuru tena, rudi kwenye umbile lako.
Shemeji, kwani nimekutwa na kitu gani? Mbona najikuta nipo hapa mlangoni? Sielewi chochote ambacho kimenipata. Kitu gani kimenikuta shemeji yangu?
Mariamu, hivi wewe unasikilizia wapi? Nimekwambia hutakiwi kuingia ndani kwa sababu kuna shida imetokea. Watu wabaya wametokea mtego. Alafu wewe kwa kichwa kigumu ukaamua kuingia ndani. Ndio maana umebadilika na kuwa dumu. Yaani, mshukuru Mungu nimekupambania. La sivyo ungeendelea kubaki hivyo hivyo mpaka siku ya kifo chako.
Naomba unisamehe sana shemeji. Naomba nisamehe sana. Kingine nakushukuru sana kwa kunisaidia. Maana mimi mwenyewe binafsi hata sijaelewa kama nilikuwa hilo dumu, kama kitu gani kimenipata, nimekutwa na nini, sikuelewa chochote. Asante sana shemeji yangu. Mungu akubariki.
Mariamu, asante yako isaidie kitu gani? Unaniingiza kwenye matatizo. Hivi hujawahi kufikiria ukikutwa na tatizo hapa nyumbani ni nani atakayelaumiwa? Mimi ndo nitakuwa wa kwanza kujibu. Hata unihurumii. Usirudie tena. Nikikwambia hili jambo usifanye, Mariamu, usifanye. Sasa nisikilize. Hii nyumba sasa hivi haina shida yoyote. Tunaweza kuitumia. Kwa hivyo basi, ingia ndani, fanya fanya mazingira. Alafu mimi kuna sehemu naenda. Baadaye nitarudi hapa Ila Mariam, chonde chonde, usitoke hapa nyumbani kwenda kuzurura zurura huko. Tulia nyumbani Mariam, mbona siku hizi unazurura sana? Ah, mimi naondoka, nitakukuta baadaye.
Vipi dada, umefanikiwa?
Ndiyo, nimeshamaliza kazi.
Dada, una uhakika kabisa hakuna mtu yote alikuona? Maana isije ukawa umefanya makosa.
Mariam, nilipofika eneo la tukio, nimehakikisha kabisa. Naangalia pande zote nne na nimehakikisha hakuna mtu yoyote, ndipo nikaendelea na kazi yangu.
Dada, mimi nakuuliza kwa msisitizo kwa sababu mimi naogopa. Kama kuna kosa lolote lile umefanya, yani namaanisha kwamba mtu yoyote amekuona, tukaja tukakamatwa na mapolisi, mimi nakukana. Yani nasema kwamba sijui chochote kuhusiana na hili jambo.
Nina uhakika kabisa hakuna mtu yoyote aliyoniona. Kwani analingia nini? Ni ule weupe wake? Sasa kama hiyo ndoa akaifungie kuzimu, tunaweza kuondoka, maana kwa sasa ili eneo si salama. Twende.
Mbona mazito? Mke wangu ana roho mbaya kiasi hichi? Katika maisha yangu sijawahi kuwaza kama mke wangu anaweza kufanya matukio ya hatari kiasi hichi. Kumbe ndo maana kila nilipokuwa nikimuulizia maisha yake ananikwepa. Alafu haya matatizo yalipoanza kwenye familia yangu akawa amekimbia. Kumbe alijua matatizo amesababisha yeye. Naomba kuuliza sababu hasa ya mke wangu kumuua huyo binti ambaye sasa hivi amebadilika na kuwa jini ilikuwa ni nini hasa?
Ni kwa sababu ya tamaa za moyo, na kitu kikubwa hasa kilichosababisha ni vita ya mapenzi. Kifupi, mke wako alikuwa anagombania mwanaume na huyo binti, kwa sababu huyo mwanaume alitaka kumuoa huyo binti, lakini na mke wako alikuwa anampenda huyo mwanaume. Hivyo basi wakashirikiana yeye pamoja na ndugu yake kwenda kumuua, na baada ya hapo yule mwanaume akagaili habari za kuoa. Mwisho wa siku wewe ndo kaenda kumuoa.
Da, I say, nakushukuru sana kwa sababu umenifumbua macho. Kumbe ndo maana mke wangu baada ya matatizo kutokea akawa hatulii nyumbani.
Kwa sababu alijua kabisa ndo matatizo ameyasababisha. Sasa mimi na jambo la kuzungumza na wewe. Naomba unisamehe sana ndugu yangu kama mimi nimekukwaza, kwa sababu baada ya haya matatizo kuanza nilihisi kabisa wewe ndo chanzo. Yaani nilijua wewe unahusika kwa asilimia kubwa sana kwenye matatizo. Lakini baada ya kufahamu ukweli, mimi naomba tu nikuombe msamaha. Nisamehe pale nilipoteleza au sehemu ambayo nimekukwaza. Ila kuna kitu kimoja naomba unisaidie. Ilikuwaje huyu binti tayari ameshauliwa, halafu baadaye anabadilika na kuwa jini na kuja kunitesa? Ni kitu gani ambacho kimefanyika hapa katikati?
Mimi naweza kusema ni hasira ambazo alikufa nazo moyoni mwake. Kwa hiyo baada ya mazishi kukamilika, mwili wake uliingiliwa na kitu, na hicho kitu kikambadilisha kuwa jini, na lengo hasa la kurejea duniani ilikuwa ni kulipiza kisasi. Na ndio maana mpaka muda huu tunavyozungumza, mke wako haonekani. Alitaka apoteze kila kitu, kuanzia mke wako, familia yake, kila kitu ambacho kipo karibu naye apoteze. Na muda huu tunavyozungumza, nafsi ya mke wako anayo yeye.
Mambo mazito sana haya ndugu yangu. Sijui hata nikwambie nini. Ila mimi nikuombe msaada. Naomba usinichoke. Yaani huu msaada uwe wa mwisho. Mke wangu mimi bado nampenda. Naipenda familia yangu. Huwezi ukafanya chochote kwa ajili ya mke wangu aweze kurudi kwenye hali yake. Na pia kama ikiwezekana, naomba msaidie huyu jini arudi kwenye umbile lake la kibinadamu, asiendelee kutesa watu na yeye mwenyewe kuteseka. Fanya kitu, maana naamini una uwezo huo. Naomba nisaidie ndugu yangu.
Sele, unanipa mtihani mzito sana, ila sina namna, itabidi nikusaidie. Iko hivi, takupa dawa hizi mbili. Moja itakuwa kwa sababu ya kumrejesha mke wako ili muendelee na maisha yenu ya kila siku, na ya pili ni ya kumrejesha huyo binti arudi kuwa binadamu wa kawaida, aendelee na maisha yake. Kwa hiyo nisubirie hapa, niingie ndani nikuletee ili ukafanye hilo swala.
Wewe ni nani na nimefikaje hapa?
Nisikilize binti, huu sio muda mwafaka wa kuanza kuelezana habari za wewe ni nani na umefikaje hapa. Cha msingi, ingia ndani na kuja kukupa nauli uende kwenu, na pia nitakwambia kila kitu ambacho kinahusiana na wewe. Cha msingi, nyanyuka, ingia ndani.